Habib Othman Bigi, dakika 90 mmezimaliza, mmeamua kulipa kisasi kwa ndugu zenu ambao waliwahi kufungwa na Ihefu. Kwako wewe binafsi una utafsiri kama mchezo namna gani?
Ndio maana tukuongeza kiasi cha mabao. Tulifika 2-1 tukaona Tunamlipia mwenyeji, tushampromise kwamba tarehe 5 tunashow naye.
Target yenu ilikuwa ni ile ile.
Kwa hiyo atuambia basi kwanza nifutieni deni langu, mimi najisikia unyonge, kama wewe usiwaze.
Aliomba.
Sitampiga hizo hizo 2-1. Wewe usijali, lakini tarehe 5 sina imani nataka ile tukukanda. Akasema basi sio kesi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tumemlipia mtani wetu 2-1. Ila tarehe 5 kama kawaida yetu mikando inaendelea. Kibu Dennis Prosper nadhani kuanzia kesho na kuendelea misuli yake atachuliwa chuliwa, yule si mzee wa mita 100 anapiga mashuti. Kwa hiyo atawekwa sawa kuelekea tarehe 5, nadhani zitapigwa. Huyo mwamba Fabrice Luamba Ngoma na huyo Putin. Makombola ya hatari.
Bora unaniambia hizi ni salamu.
Sisi tumelipa deni salamu, usimana watasema wao, lakini mimi naona sio salamu zao. Salamu zao wao kuna ball surprise kutoka Egypt hilo tumerudi nalo hilo.
Yaani hiyo mafaili ya Egypt hayajatumika kabisa.
Akijaguswa akijaguswa kabisa ni kuna kipackage yani kipo kinamsubiri tarehe 5 mtani, atakutana na surprise kubwa sana.
Surprise ya hatari.
Nataka tuongeze gap la pointi 3 kufika 6 ili tukae naye mbali kuelekea katika pilika zetu za kuchukua ubingwa. Tumejipanga kwa hilo. Kwa hiyo tarehe 5 tegemea kuona cha ziada tofauti na ulichokiona leo au kwenye gemu zilizopita. Tunaitaka hiyo mechi, tunaitaka hiyo pointi 3, ndio kitu ambacho kitatufanya sisi tuweze kuonyesha ishara mapema ya kuutaka nini ubingwa. Kwa hiyo tegemea tarehe 5 kuona mpira mzuri. Kila mchezaji tumwombee Mwenyezi Mungu, nadhani leo ameondoka salama na Mungu awalinde wawe salama huko mazoezini, walale salama. Tarehe 5 hiyo. Oa inapigwa jitu hapo hutoamini.
Lakini Habibu, leo tumeona mwalimu ameamua kuwapa nafasi wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao wakati mwingine nyinyi kama wana Simba mnajaribu kuhoji kwamba inakuwaje mwalimu hatumii mchezaji kama Moses Phiri ambaye ameendelea kila anapopata nafasi ameendelea kuwanyanyua.
Yeah.
Goli la pili kwenye mchezo wa Singida alifunga yeye, leo tena kwa goli la pili la ushindi amefunga yeye. Mtu kama Shabani Idi Chilunda tangu amejiunga na Simba, leo mmepata nafasi pia kumuona kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tathmini yako kwa namna ambavyo mwalimu amepata nafasi ya kufanya rotation ya namna hii?
Kwanza nashukuru mwalimu kufanya rotation ya kuona kila mchezaji anapata nafasi. Lakini pia nirudi kujazia kwa Jenerali, ni mchezaji ambaye nadhani sio kwa Simba tu, kila mtu ambaye anamjua kwamba Moses Phiri ni mchezaji hatari sana. Kila timu inatamani iwe na mchezaji kama Moses Phiri akiwa katika afya yake. Na ndio maana kelele nyingi za wanasimba wakipaza sauti zao wanaamini kwamba kuna siku tunavyokosa ushindi alafu Moses hajacheza, yani nafsi zetu zinaondoka na deni. Yani naamini mbona kama hii mechi inaonekana Jenerali angecheza saluti zingepigwa. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa uwezo wa Moses Phiri. Hatutegemei kumuona akiwa na ubora wake na afya yake anakosa nafasi. Ni matumizi mabaya ya wachezaji wazuri. Yaani kumweka nje Moses Phiri akiwa na afya yake nzuri alafu unakosa ushindi, ni matumizi mabaya ya wachezaji wazuri. Ni mchezaji ambaye hata taifa lake la Zambia linamtazama, linapenda wamuone akicheza, wamwite waondoke naye hata Afconi. Ndio maana hata yeye sometimes anaweza akawa anajisikia vibaya kutokana na anaamini kupitia kiwango chake, anaamini bado ana nafasi kubwa sana ya kuionyesha dunia na Afrika kwamba bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu anapompa nafasi ni swala bora sana. Kila mwana Simba nadhani leo ameenjoy kwamba kelele yao kutaka Phiri acheze imesikika, na juu ya kusikika tu mtu kweli kapiga goli. Kwa kitendo cha kupiga goli Moses Phiri kinatengeneza yani hali moja ya furaha kwa kila mwana Simba aliyekuwa akimwombea Moses acheze. Na sio tulikuwa tunapiga kelele labda tunampenda sana, tunapenda uwezo wake na tunamwamini. Na ndio maana alipopewa nafasi ya kufanya ajizi kweli kamba imewekwa. Kwa hiyo mwalimu ipo siku atawachezesha tu Baleke na Phiri, kuna mtu atakula goli 8.
Yaani Baleke na mwalimu kaota siku hiyo, hebu wakae mbele pale.
Bana, hiyo siku tutaenjoy soka. Tutaenjoy.
Unatamani kama ingekuwa tarehe 5 hivi?
Yaani mwalimu kama angekuwa ananisikia, sema tusiuze kodi.
Hivi?
Tusiuze sana kodi.
Ataenda kwanza kufanya mazoezi maalum.
So na wenyewe waoga Gamondi si alikuwepo, yani aamini kila siku anakuja mechi ya Ahly anakuja. Omar Robertinho anamfuatafuta mtu yule profesa.
Hana mpango wa kwenda kuangalia watu.
Yeye kuangalia YouTube tu.
Angalie
Fresh. Lakini yule Gamondi anakuja leo ule ni uoga.
hivi?
Ule uoga kwamba da. Yaani kila kitu Google, kila kitu angalia, tuna sisi tunabadilika badilika kama vinyonga tu, kwenye weusi si weusi, kwenye wekundu si wekundu.
Haelewi. Kabidi leo muwafuate uwanjani.
Kwa hiyo mwenyewe yani ngoja nikaangalia sasa, naambia situangalie sana. Wala usipende kutuangalia angalia sana, watatuogopa. Watakuja na mtelu tarehe 5 watakuja goli nyingi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Simba sisi tuko imara na ndio maana tumetoka katika Super League, afu hatuna stress wala hatuna mawazo, tuna furaha, tumekubali na matokeo, tumetolewa lakini hatujafungwa. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Kuelekea tarehe 5 tegemea kuona mpira mzuri sana. Sisi nataka tumpe gap ya pointi 6.
Yeye huyo.
Huyo huyo.
Habibu, tangu mchezo na Coastal Union mlivyoshinda magoli 3-0 mpaka hivi leo tunavyozungumza, wastani wa Simba bado ni kuruhusu magoli. Kwenu ninyi kama mashabiki, kwako Habibu, jambo hili linakuumiza namna gani ama unalipokea kwa njia ya namna gani?
Kiukweli mcheza, yani mkiwa kama mshabiki, kipindi cha tunapokosa clean sheet, tunaporuhusu magoli, kila mtu anakuwa, kila mpenzi wa mpira nafsi yake inakililika. Kwa hiyo nadhani benchi la ufundi linaona kama kuna sehemu panavuja wakapafanyie kazi. Tunapenda tuondoke tusifungwe. Hata kama tunampiga mtu goli 5 basi ziwe bila. Kwa hiyo ndo tunatamani iwe hivyo. Kitendo cha kuruhusu magoli ni kweli ambacho hamna mtu ambacho anaweza kufurahia. Kwa hiyo ni kweli swala la kuruhusu magoli sio swala zuri.
Magoli mengi yanakuwa yanapitia pembeni, bado mnajiona na kwenye maeneo ya pembeni mna wakati mgumu Simba?
Mimi sasa nashindwa kuelewa. Unajua ndio maana nikwambia kila timu ninayocheza nayo inakuja na plani yake. Tumecheza na Ahly, tumeona ubora wa Shabalala na Kapombe, ndo pembe zetu mbili hizo. Wameonyesha viwango vizuri na kweli wameweza kuwazuia washambuliaji hatari kabisa. Wameshindwa kutufunga. Umeona kabisa bato la Shabalala na Tau ilikuwa ni kazi ngumu sana. Alifanikiwa Tau kutofunga goli. Kwa hiyo kuna muda mimi naona wanacheza vizuri, lakini mistake inapotokea ndio maana tunafungwa. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba swala la kuruhusu goli kila game sio swala zuri. Nadhani wakati wa benchi la ufundi kufanyia kazi kwa nini na kwa hivyo ili tuweze kupata suluhisho.
6 mfululizo bila kupoteza hata alama moja.
Yeah. Yaani tunataka sisi hatunaga ile time tu ya kusema unbeaten. Kama tungezihesabu saizi hapa ni nyingi sana. Kwa hiyo tuambie sisi sio sita tu. Yaani ndio wangu tukiangalia tarehe 5 tutadhihirisha kwamba sisi hatutaki kufungwa kabisa. Kwamba tarehe 5 tutadhihirisha kwamba Simba haitaki kufungwa. Tunampiga mtu afu tunajichimbia pale juu afu hatucheki na mtu yani. Kwa sababu mwaka huu tuliongea tangu awali, huu mwaka hatucheki na nyani, maana hatutaki kuvuna mabua.
Mabua.
Yani tuna hasira kweli kweli, tuna roho mbaya, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa mzee. Sio upoa. Yani weka mbali na sisi.
Mna balaa.
Tuna balaa.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho mimi nasema Mungu namuomba anipe afya njema na mashabiki wenzangu wa Simba anayeumwa apone, aliye mbali asogee, wachezaji nao wapate afya iliyokuwa bora, ili mradi Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 5 awaamshe wakiwa vizuri na morali, kuja kutupa furaha wana Simba na kuja kuonyesha umma kwa nini tulishiriki Super League. Hizi tantalia tantalila hizi zinakatwa na mikando tu.
Maneno maneno.
Yaani wakikandwa mtu wenyewe anatulia kimya kabisa.
Kimya.
Kwa hiyo niwaambie tarehe 5, yani sisi hatuongei kauli za vitisho. Sisi tunawaambia na kuandaa saikolojia zao, wasitegemee kwamba kuna jambo rahisi tarehe 5. Kama wanakuja wale washibe, wanaolewa wasilewe, wasije wakadondoka wakafa. Sisi tunampiga mtu goli nyingi hiyo siku.
Shukrani sana.
Amini kuomba.